Hujambo mtazamaji wa ASAM Online TV. Leo ripoti za ASAM Online TV tupo mtaa wa Miembeni ambapo hali ya mandhari ambayo unaiona hapa nyuma yangu si ya kuridhisha, na pia tutaenda kuzungumza na mkurugenzi wa manispaa atueleze jinsi gani hali hii yeye kama yeye mkurugenzi anaichukuliaje, na sheha wa shehia Miembeni pia tutakuwa naye. Jina langu ni Hawa Jafar Khamis, lakini nyuma ya kamera ni Abdurrahim. Usisahau kusubscribe, kucomment na kushare ili wa kwanza kupata video zetu.
Tupo katika maeneo yetu haya ya manispaa ya mjini kutembelea baadhi ya maeneo ambayo yanaonekana na kazi ya tumeenda eneo la Michenzani, tumeona kazi ya Michenzani, na sisi kama manispaa tunashirikiana na watu wa shirika la nyumba kwa ajili ya kusolve lile tatizo. Ingawa kuna eneo ambalo tumeliona lina tatizo, tumeshirikiana na mshauri elekezi kwa upande wa serikali kwenye masuala ya ujenzi wa barabara, wanakwamua eneo la fire pale, wanaendelea na kazi hiyo, na sisi leo tunaendelea na hii kazi hii ya hapa kuona namna gani bora yale majumba yanarejesha ile haiba yake, lakini tunashirikiana na watu wa shirika la nyumba kwenye hili jambo kwa wakati huu, na hiyo kazi wakati huu inaendelea. Bado tunahitaji mashirikiano. Mashirikiano atakuja baina ya pande tatu: shirika la nyumba, wana condominium na sisi baraza la manispaa. Na once tumekaa nao kikao jumba namba 10, baadhi ya wananchi na mkuu wa wilaya alikuwepo, tumezungumza nao, ingawa bado yale maamuzi ambayo tuliwapa lazima kuwe kuna cooperation nzuri. Tunajua miundombinu hii ipo kabla sisi hatujazaliwa na ishakuwa midogo na imeshachakaa. Kwa hiyo upo uwezekano wa serikali manake baadaye kuja kuitanua hii miundombinu ili haya maji yaweze kwenda vizuri. Kuliko hivi sasa hivi unakuta miundombinu ni midogo, na uwepo wale miundombinu midogo manake yale maji unakuta hayaendi vizuri, maseptic tank yameshaziba, udongo mwingi. Kwa hiyo sasa ile miundombinu sasa tunataka tuje tufanye mawasiliano ya watu pamoja au kuijenga miundombinu yote ili iwe ya pamoja, na baadaye sasa hiyo hali iondokane katika mazingira kama hayo, na katika kipindi hiki ambacho tunaonekana kuna maradhi haya ambayo uharo mkali.
Kwa jina naitwa Ali Abdallah Kidemere, sheha wa shehia ya Miembeni. Unajua serikali ya awamu ya 8 inapenda maendeleo, na maendeleo yanapoletwa wakati mwingine viko vitu vitaharibika na viko vitu vitakaa sawa. Lakini katika matengenezo ya barabara yetu ya Miembeni, barabara yetu tumeinyanyua, imekuwa iko juu kidogo. Na barabara hii ilikuwa inapokea maji kutoka Michenzani kule mall, yanapita katika shehia ya Mwembe Shauri, yanakuja zake mpaka Miembeni, yanaingia ndani ya msingi ambao huko miaka mingi tu kabla sisi hatujazaliwa. Sasa kwa sasa baada ya barabara kunyanyuka, imekuwa hawakuweka drainage ile ya maji. Ile imesababisha ndani ya shehia ya Miembeni kuna baadhi ya nyumba kuingia maji. Kwa hiyo tatizo letu kubwa na kilio chetu kikubwa kwa wananchi ni hiko. Lakini wananchi wanapenda maendeleo, wanafurahia serikali ya awamu ya 8 ya Mheshimiwa Rais Dr. Mwinyi kwa mambo mazuri anayowafanyia wananchi wake. Hali halisi ya block namba 9 shehia ya Miembeni, kwa kweli hali sio nzuri. Hali sio nzuri, hali ya mazingira yake sio rafiki, yanahitaji wananchi kupata elimu, waelimishwe kwanza elimu, na hasa kutokana na sasa hivi hali ya maradhi ya kipindupindu tuliokuwa nayo. Matenki haya yananyonya maji machafu, maji machafu pia yanatiririka kutoka juu, na hii yote inatokana na mfumo mzima ule wa hizi nyumba sasa umekuwa hayakidhi haja. Kuna haja ya kubadilisha mfumo wa haya makaro ili tupate kuendelea vizuri na mazingira yawe salama, kwa sababu haya makaro mnayoona yanayotoa maji hapa Michenzani block namba 9 anapeleka, anapita Madema, kituo cha polisi, kituo cha polisi mpaka kwa Mzee Mwinyi ndani mle. Kwa wakati tunapoanza kuzibua, ina maana twende kwa marehemu kule rais mstaafu Mzee Mwinyi, tuanze kuzibua kule, tuje huku, na tunashirikiana vizuri tu na manispaa kwa kweli katika uhalisia huu, lakini hatufiki siku tatu ili tatizo linajitokeza.
Linajitokeza kwa nini? Ni hii ndio maana tunasema wabadilishe mfumo wa hizi karo chafu zinazopokea maji. Tukibadilisha huu mfumo, nafikiri tutapata, itakuwa ndiyo dawa. Lakini zaidi ya hivyo bado tutaendelea tu kupokea maji machafu ndani ya majumba yanatiririka, na sasa hivi limekuwa jumba namba 9 nafikiri linaongoza katika shehia ya Miembeni kwa uchafu. Unajua, utengenezaji wa barabara imekuwa kama ni sababu tu, lakini sio kweli kama utengenezaji wa barabara ndio uliosababisha kwa kukithiri kwa uchafu. Uchafu unakithiri kabla utengenezaji wa barabara, na kitu safi ni wewe mwenyewe tu ndani ya nafsi yako. Ukiwa mchafu basi utazidi kuwa mchafu, ukiwa msafi utaendelea kuwa msafi. Lakini hii imekuja kama sababu na kutokana na hivi vifusi vilivyokuwepo juu juu. Wito wangu serikali yetu sikivu ipokee hili swala kuja kuweka vifusi sawa, ili wananchi wajihisi na wao wamependelewa, wamesikilizwa na waendelee na mambo mengine, tuendelee kulijenga taifa letu. Tushafika kumleta mpaka bibi afya kuja kuyafanya hayo yote, lakini sasa hawa wananchi bwana, mimi nahisi ile faini ya papo kwa papo pia tuitumie, ile itakuwa dawa, ili na wao wataweka usafi pale chini. Tutapoitumia ile faini ya manispaa ya shilingi 50,000 papo kwa papo, itatusaidia kuweza kuweka usafi ndani ya shehia ya Miembeni.
Mtazamaji wa ASAM Online TV, nadhani umepata kushuhudia jopo zima kuhusiana na kujadiliana na mtaro wa maji machafu ambao upo katika Miembeni hapa, na pia tumepata kumsikia mkurugenzi wa manispaa ambaye yeye ameeleza mingi kuhusiana na changamoto hii ya maji machafu ambayo yametuama katika block namba 9. Jina langu ni Hawa Jafar Khamis, lakini nyuma ya kamera ni Abdurrahim, na hizi ni ripoti za ASAM Online TV.